Na chakula ya mtoto yote iko nje. Mtu akikuroka je? Unajua mtu anaweza kukuroka ile wakati utapata mtoto unajaribu kumnyonyesha inatoa tu unga ya ukali. Na sikwambii kwa ubaya, hata mimi kuna kasini yangu alikuwa anatembea kama amewacha chakula yote ya mtoto hivi nje. Mtu akamroka. Zikaenda wapi? Zikakuja hapa kwa forehead. Sasa hata kunyonyesha mtoto alikuwa ananyonyesha mtoto aje hivi. Wachana na huyo. Kuna mwingine sasa najua. Tena pia alikuwa anatembea kama chakula yote ya mtoto amewacha nje. Kidogo kidogo mtu akamroka. Sasa sikafanya nini? Sikaanguka mpaka kwa makoti. Hata anajaribu kuvaa shikamata, shikamata ishikili, sinaanguka tu kwa makoti. Hata akitembea anakaa ni kama mtu anapepeta mpira. Anakaa ni kama mtu anapepeta mpira. Kwa hivyo wewe madam, kama uogopi ni sawa, lakini wanawake ni kusaidiana. Wacha nikusaidie na hii kamisi ufunikie tu. Oh, udaki haina shida. Si poops ni sako, si breast ni sako, si mammary glands ni sako. Anika, lakini ukirokwa usiseme sikukwambia. Aniwanikia kabisa, hata uchui. Chukua pegs, weka mpaka juu ya hizi miti za coconut, wanikia kabisa. Uko uji wa mnyama kabisa, na unatembea hapa ukijisikia tourism. Tourism, umekuja kuanikia watu chakula ya mtoto. Umewacha mkongo yote nje, unashindana na Shibambala, unashindana na Obambo, unashindana na mkongo wasi. Ewe ndio ngeke. Mtu akitembea hivi amewacha chakula ya mtoto yote nje, ya mzee atafanyia nini? Kama achali ya mtoto ameacha nje. Ai, wanawake, ai, hamjiheshimu. Mwanamke ni kujifunika. Mimi kwani nimechinga, nimevaa bikini inakaa hivi eh? Angalia bikini ile nimevaa. Hii bikini si imefunika kila mahali. Aki shwari, wanawake tujiheshimu. Chakula ya mtoto tafadhali wache ya mzee nje, ya mtoto. Shwari. Ai, wanawake mmekuwa na roho ngumu sana kama uchumi ya Kenya. Mmekuwa na roho ngumu kama economy ya Kenya kabisa. Riswa. Riswa kabisa. Ushindwe. Ai, Mungu ajalie huyo mtoto ukimpata haki. Tena asizaliwe akapata unatoa mala. Unatoa unga ya ukali.